Kwa sababu ya kwenda katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala, kwamba mwenye kufanya hivyo swala yake haikubaliwi mpaka arejee nyumbani kwake na akoge josho la janaba. Hatari iliyoje! Huyu ni ambaye anakwenda msikitini. Leo mimi na wewe majumbani mwetu wanatoka wakienda masokoni, tena wamejipuliza manukato, na tunaridhia wanaume, tunaridhia, hatuna wivu, hatuna ghera na wake zetu wala mabinti wala wengine, hatuna ghera na dada zetu. Mkeo anatoka enda sokoni ajifukiza manukato ama ajifukiza uturi, lakini akiwa nyumbani kwako wala hajifukizi. Kwa uturi alijifukiza, aenda kumpa harufu hiyo nani? Wakati tunamfahamu katika sheria, mwanamama wa Kiislamu ajifukiza uturi kwa sababu ya mumewe, akijiandaa kwa sababu ya mumewe ndiye ajifukize manukato. Leo sisi tunaridhia wake zetu watoka kwenda masokoni mijini, hali ya kuwa wamejifukiza uturi, na wala hatuna wasiwasi wote. Haya si sawa, wala hayaridhii mbele ya Allah tabaraka wa taala. Nyumbani anukia moshi, anukia pilau, anukia dagaa, lakini akienda sokoni ndipo anukia uturi. Sayakunu akhiru ummati nisaan kasiyati ariyati ala ruusihinna kaasnimati lbukht il'anuhun fa innahunna mal'unat. Itakuwa katika zama za mwisho za umma wangu huu wanawake ambao utawaona wamevaa lakini hawajavaa, wamevaa mavazi yametoka makwao, lakini wako uchi. Tena juu ya vichwa vyao wana manundu kama manundu ya ngamia, lakini huyo ngamia ana nundu ambayo imegawanyika mara mbili. Sasa Mtume anapiga mfano kwamba hao kina mama watakuwa na manundu kama manundu ya ngamia hao. Na leo tunashuhudia kina mama wa Kiislamu ndio wengi wenye manundu katika vichwa vyao, wamevaa vinguo, wamefunga vishungi ambao akifanya hivi shingo ziko wazi. Na mwanamama huyu katoka nyumbani kwa mwanamume wa Kiislamu, baba ni Muislamu, mama Muislamu, binti huyu katoka na karidhiwa kutoka hivyo, tena ulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, il'anuhunna, walaanini.